Liliharibiwa na watu ambao walikuwa wakiitwa Tobias na Sanballat. Tobias na Sanballat. Na wakati ambapo ninasema hali ya Sanballat na Tobia, hakuna, si wengi hawajui Sanballat na Tobia, maana wote walijua ya kwamba waliweza kuwa kinyume na ujenzi wa kurekebisha ama kurudisha upya nini, walls of Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jiji lile nikaambia wa asubuhi ya kwamba lilikuwa jiji ambalo lilikuwa na upinzani mwingi sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Jiji lile lilikuwa na utani mwingi sana. Jiji lile lilikuwa la kuua maono. Sema maono. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na sasa katika jiji lile hakuna lolote lingefanyika lizuri likaweza kuembresiwa na wale watu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu si hawa walianza. Nikawaambia wa asubuhi ya kwamba Sanballat alikuwa the governor of that village. Haleluya. Naye Tobias tena naye alikuwa mmoja wa ofisa. Kwa hivyo walikuwa na usemi mwingi sana, na kwa hivyo hawangetaka mtu yeyote ambaye ako na maono akaendesha. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati ambapo tulikuwa tukisema hapa asubuhi, nikawaambia ni vizuri sana tuondoke katika lile jiji, maana ni jiji ambalo haliwezi kutujenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikaona muhuri ukigongwa na Bwana ya kwamba kunayo watu hapa, sijui ulijua ni wangapi, ambao walitoka katika kijiji kile ambacho ni cha Ono. Wale ambao waliokoka hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, walisema ya kwamba wameokoka. Na unajua mara nyingi huwa mtu anaambiwa ni nini kuokoka. Bwana asifiwe sana, haleluya. Hata labda wamekaa sana wakiambiwa unaokoka nini? Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu imagine sasa, kwa sababu wako njiani, haleluya, watapewa siku 2, wapewe wiki moja, wapewe miaka 2, wapewe miaka 30, lakini kwa sababu wameondoka katika kijiji kile cha Ono, wakadumisha katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningetaka nikwambie kijiji cha Ono ni kijiji ambacho hakiwezi kukusaidia. Maana wakati ambapo nilikuwa nikiambia wale ambao walikuwa kwa first service, nikawaambia ya kwamba Sanballat jina lake linasema ya kwamba ni mtu ambaye amepewa jina ambalo ni la dhambi, si naye huyu Tobias naye anaitwa ya kwamba God is good. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati ambapo God is good anakaa na mtu ambaye ana makosa mengi ama ako na dhambi, nikawaambia wa mchana wa asubuhi ya kwamba wale watu ambao wanakaa katika kile kijiji cha hawa watu kama Tobias huwa wanaambukizwa ile roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikawaambia hivi ya kwamba katika kitabu cha Mungu 1 Corinthians 15 and verses 33 inasema namna gani? Inasema tuwekewe katika
1 Corinthians 15.
bad company always corrupts what? Good morals. Hallelujah.
Nasema hivi ya kwamba kanisa tusikae katika jiji la Ono, maana tukikaa katika jiji la Ono, nikakwambia ya kwamba kuna watu ambako wanaharibu ama wanaopost kila jambo. Kama ni maono wanaopost, wanaua. Haleluya! Na sana sana hawaui hivyo tu, wanaua kwa kudespise, yani kudharau. Haleluya, Bwana asifiwe. Na wakati ambapo nilikuwa nikiangalia, nikaona nchi yetu ya Kenya. Bwana asifiwe sana, na Mungu atusamehe, maana kanisa limeweza kukaa katika lile jiji ambalo lina watu wale ambao hawatendi mema, mpaka tukaambukizwa hiyo roho, kila wakati ni kulia. Haleluya! Nikaambia wa asubuhi, wale wote ambao hawana maneno mazuri huwa wameambukizwa. Kanisa imeambukizwa, maana tumekaa katika jiji lile la Ono. Nimekwambia ya kwamba bad company corrupts good morals. Maana huyu jamaa ambaye anaitwa Tobias, jina lake ni vizuri sana, maana hata inaonekana ni kama alilelewa na watu ambao walimjua Mungu, maana aliitwa jina mzuri sana, akaitwa God is good. Labda miaka yake yote hakuwa na jambo la kudhihaki. Hello? And you know in Psalms 1 and verses 1 says, blessed is those people who does not sit in the congregation of mockers. Ah, hallelujah. Bwana asifiwe. Now we always sit where there is mockers. Then our spirit and our hearts will be occupied by the corruption. Ah, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikauliza watu wa asubuhi. Hello? Maana kile. It is our high time to move from there. Hallelujah. And if you are on the way, hallelujah, going to that village of Ono, I urge you na kuomba ukapiga about, maana sisi ni watu ambao ni wa kutengeneza. Sisi ni watu ambao hatukai wakati wa Uzia. Isaia, Biblia inasema ya kwamba alikaa katika kila kijiji ambacho mfalme Uzia alikuwa akiishi. Hakuweza kutoa yale Mungu anataka itolewe. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
But I thank God. The Bible says in the Isaiah 6 and verses 1, going ahead, when King Uzziah died, wakati ambapo King Uzziah alikufa. Ah, hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, nalimuona Bwana. Ha.
Oh, yes.
Hallelujah. Church, the time that we shall move from that village of Ono, and the time that we shall see our God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakwambia, maana sisi ni watu ambao tungesimamia nchi yetu ya Kenya. Ni sisi ambaye tungesimamia hata kanisa isiwe ikidhihakiwa.
Yes.
Haleluya! Bwana asifiwe. The Bible says katika sasa Nehemia, kitabu cha Nehemia 6, kitabu cha Nehemia 6 mstari wake wa kwanza. Nasema namna gani? Pastor.
6 mstari wa kwanza, neno lasema namna hii. Basi ikawa, neno lasema namna hii. Basi ikawa alipoathiriwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu, adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta,
Ndio hayo.
wala hayakubakia mapengo ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Lakini wakakusudia kunifanyia mabaya.
Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia hapa hivi ya kwamba wakati Nehemia na watu wake walianza kumaliza jengo la ukuta, haleluya, na wakajulikana ya kwamba wamemaliza. Biblia inaniambia hivi ya kwamba Sanbalati na Tobia na wenzake wakamuita aende wapi?
Jangwani
Aende katika,
tambarare huko.
haleluya, jiji lile la Ono. Kwa nini? Kwa nini? Ili waweze kuharibu ama kumuua, maono yake yasiendelee.
Asimalize ukuta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba katika dunia hii kuna Masanibalati wengi sana, kuna Matobia wengi sana, ya kwamba ukijaribu kuweka wazo lolote katika moyoni mwako, useme mwaka hii mimi nitapata gari. Haleluya, Bwana asifiwe. Na unajua unaweka imani, na imani ni bayana, haleluya, ya mambo ambayo hayaonekani ingawa iko. Masanbalat na Tobia kwa sababu ni wapinzani, wanakuja wanakuambia kwa gũtingĩhotekana ũguo. Haleluya, toka katika jiji lile, uambie shetani ya kwamba it is possible. It is possible. Haleluya. Biblia inaniambia hapa ya kwamba kumbe walikuwa wakitaka akienda kule wamuue, ili mjengo wa kuta za Yerusalemu isiendelee. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inaniambia hapa ya kwamba naye akawaambia hivi, siwezi kuja huko kwa sababu niko na kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Niko na kazi ya kufanya. Dada yangu na ndugu yangu, usikae katika jiji lile la Ono, maana wakati wote ambao utakuwa uko na kazi ya kufanya katika maombezi, katika ujenzi, katika hata kurekebisha, haleluya, yote inawekwa maji na Sanbalat na Tobia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nikawaambia siku ya Yesu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa tu ameishi katika lile jiji la Ono, na kumbe watu wameondoka.
Alikuwa akiitwa Judas. Judasi. Biblia inasema hivi ya kwamba alipoona mama mmoja ambaye alikuwa ametoka katika kijiji cha Ono, maana Biblia inasema ya kwamba aliweza kuponywa mapepo na Yesu. Haleluya. Na akaja na mafuta mazuri sana ambayo inanuka vizuri sana na ambayo ilikuwa na bei sana. Alipopaka Yesu, Bwana asifiwe. Jamaa ambaye alikuwa amekaa, yani the opposer, mtu ambaye hakuwa akiona jambo linafanyika ni mzuri. Biblia inasema ya kwamba akasema na haya mafuta,
Yangeuzwa.
halo, sigauswa ili iweze kupewa masikini. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia hivi ya kwamba masikini hawatakwisha. Ni mradi. Bwana asifiwe. Masikini hawataisha. Kwanza hata ukiangalia, hata kama ni hivyo, hizo mafuta zingekaa miaka yote, zingewasaidia masikini hao wote. Halo, lakini akataka kupinga lile jambo limefanywa na yule mwanamke toka katika jiji la Ono, ili your visions, maono yako yakaweza kujengeka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Nikawaambia watu, huyu alitoka katika jiji la Ono na Ngai amũrathime.
Amen.
Wale ambao wamemwaga mawe pale, unajua watu wa huko Ono wanasema andũ aya no gũitanga maraitanga mbia. Haleluya, Bwana asifiwe. Haya hali ama haya no kwenda kwĩonithania, hao ni wale watu wanataka kujionyeshana, ndio unaona wanafanya hivyo. Halo, wacha nikwambie, jionyeshane. Hiyo ni roho ya Sanbalati na Tobia. Bwana asifiwe sana. Mumefunguliwa mlango, hata mimi nimewafungulia mlango ya kwamba jambo lolote ambalo unasikia ya kwamba utarembesha hii nyumba ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ukalitenda katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Walikuwa Sanbalati na Tobia, mpaka unasikia wanasema ya kwamba hilo jengo ambalo wanajenga la ukuta, wanasema hivi, hawa watu ambao ni wanyonge, ambao hawana lolote, iko jambo wanafanya, na unasikia naye mwingine naye sasa, kwa sababu wanaona ile jambo wanatenda, naye mwenzake anasema hata mbweha akipitia juu itaanguka. Hiyo ni wale watu wanatokaga kule kijiji cha Ono. Hallelujah. Don't listen to them because you have a vision. Hallelujah. Look that spirit. Na uombe Bwana akuweze aweze kukujaza roho ambayo mwimbaji alisema, sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Ujazwe roho wa kuona maroho ya Sanbalati na Tobia. Haleluya! Maana wanataka ukae katika kijiji kile ukufie huko. Umakuo. Aibu mwambie mwenzako toka huko. Mwambie kia nguvu. Na naona kama Hakupei nafasi. Mtingize, mtingize, mwambie toka huko. Toka huko. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Sisi ambao tumetoka huko, maana tumetolewa na Kristo. Haleluya. Sisi tunazaa matunda ambayo ni ya amani. Because we have the Prince of Peace. Haleluya. Tutakie nchi yetu amani. Tusichangamane na wale. Ndio niliwaambia wengine hivi, we don't live by sight. We live by faith. Hallelujah. Bwana asifiwe. And this God is the same yesterday, today, tomorrow, and forever. Hallelujah. What he did yesterday, he is doing even today.
Yes.
Hallelujah. Nikawaambia hivi, Samaria kulikuwa na janga. Ni kwa sababu gani? Watu walikuwa katika kijiji cha Ono. Hata Elija akawauliza, mutakaa miaka ngapi mkiwa na mmekaa katika kuwili? Hallelujah. They don't know whether kijiji cha Ono ndio kwa kizuri. Hallelujah. Ama ni cha Mungu. Akawauliza. Biblia inasema hivi, nimeondoka katika kijiji hiki, nimeondoka. Mimi sitakaa hapa. Bwana asifiwe. Nimeondoka na hakutakuwa mvua miaka 3 na nusu. Haleluya! Mpaka mjue Mungu ni nani. Na akawaambia hivi, kama Baali ni Mungu, tutamtumikia. Haleluya! Bwana asifiwe. Na wakati ambapo alienda, Biblia inasema ya kwamba hakuona njaa, hakuona kiu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikae katika kijiji cha Ono ati hapo ndipo utaweza faidikia, ati kwa sababu ni tajiri, hapo ndipo utafaidikia. Hapana. Haleluya. Toka huko, enda pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Toka katika wale ambao ni wa kudhihaki. Toka kwa ambao wanaua maono yako. Maana hata wengine wanaambiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana ni akosho. Ati sasa wanaume wamekaa wamekwisha. Sasa huwezi pata kuolewa, hata wamama hivyo hivyo. Umako. Bwana asifiwe sana. Toka huko. Maana the Bible says ya kwamba mwanamke atatoka kwao. Si ndio? Na mwanaume atoke kwao. Wafanye nini? Hallelujah. Bwana asifiwe. It is high time that we move from that village of Prince of Honor, because it cannot help us. Katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema ya kwamba wale ambao wametoka huwa wanatafakari neno. Hello? And you know neno is a compass ya kuote ambako wewe unaenda, ya kuote ambalo lote unafanya. Bwana asifiwe sana. Because the Bible says in Psalms 1 and there, chapter 3, that those who delight in the word are like a tree planted beside the streams of water.
Halo? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Yale ambayo ninataka kuambia ni ya kwamba hata kama ulikuwa ukitaka kwenda huko, wacha kuenda. Beat about time. Maana you shall be blessed. You shall be blessed. You shall be blessed. Hallelujah. Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba Nehemia akawaambia, I shall not go there. I shall not come. Why? Because I have engaged myself with the work of building the walls. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wakati huo ambapo wewe unajiweka kazini mwa Mungu, mashetani huwa wanasikia mbaya sana, wanasikia mbaya sana. Wanakwambia unatupa wakati, na sasa hivi ndivyo ungekuwa matajiri. Nikwambie hivi ya kwamba kama Mungu ni katika Psalms 127 verse 1 na kuendelea. Psalms nasema namna gani? Psalms 127, wafanya kazi bure. Ehe.
Bwana
Bwana asipo ulinda mji, yeye alindao.
asipolinda muji anakesha bure,
Ehe, tuendelee sasa ile ambayo ni muhimu sana. Ehe, kazi zenu ni nini?
ni bure.
Kazi zenu ni bure. Ngai hatangĩthondeka kama Mungu hatatengeneza, kama Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Kazi hiyo ambayo unaamuka mapema ni bure. Haleluya! Bwana asifiwe. Put God first. Ehe. Nasema namna gani? Kazi zenu ni bure. Ehe.
Mnapoamka mapema, kawia kwenda kulala.
Mnapoamka na kukaia, ambapo unaamuka mapema mapema, unaamuka toka hiyo jiji Bwana ya kusema ati ni wewe. Haleluya! Ya kupinga neno la Mungu ya kwamba ni Mungu huwa anakupea. Kwanza Wakikuyu huwa anaimba irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa. Musa amefloat. Sasa tunasema hivi Musa. Haleluya. Nguo, chakula, maji, hizo zote si wewe, ni Mungu huwa, kwa sababu hapa anakwambia ni bure, ni bure. Kama hamuko na yeye ni bure. Na inaendelea na kusema namna gani? Ehe. Wapenzi wake, ama yeye huwapa wapenzi wake usingizi.
Usingizi.
Haleluya! Bwana asifiwe. Nataka kukutoa katika jiji lile la kuona ya kwamba haiwezekani, jiji ambalo limekaa mtu ambaye anaitwa Sanballat na Tobia, watu wa kupuuza, watu wa dhihaka, watu wa kuua maono. Ukitaka kusema nataka kufanya jambo, wanakuonyesha ya kwamba haiwezekani. Hata kwenu ukiangalia hakuna mtu ameshanunua shamba. Hata sasa unasimama unaanza kusema hiyo msururu ya kwetu ndipo mimi niko. Toka kwa hiyo msururu katika jina la Yesu. Haleluya! Toka! Na uanze kusema ya kwamba mimi ni mbarikiwa. I am blessed. Whenever I go, I am blessed. Haleluya! Na si kwa sababu ya hali, si kwa sababu ya mahali. Bwana asifiwe sana.
Ati ya kwamba unakaa tu ukiona sasa labda ni watu wanisikilie huruma, na wakati hiyo unasikiliwa huruma ndio unakulwa. Kama iko Kiswahili kama hiyo unakulwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Depend on God, kwa sababu yeye ndiye hawezi kukuachilia.
Amen.
Hawa wengine wanaona ni wewe ni unafanya kazi bure. Wanataka hawa wakuanzie. Maana ati ndio wanajulikana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ukianza wanaona wewe sasa wewe utaona kifupi. Wanaanza nini? Kusema. Na wakisema hawasemi jambo mzuri. Haleluya. Sema jambo mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kwamba tomorrow. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wanne walikuwa katika jiji la Ono. Inasema ya kwamba walikuwa hata wamewekwa nje. Walikuwa na ukoma. Wakasema sana, tukikaa hapa tutakufa. Haleluya. Kwa sababu ya njaa. Hata tukiingia katika jiji kwa sababu hakuna chakula, hata huko tutafanya nini? Wakasema tuondoke. Sema ondoka. Bwana asifiwe sana. Wadhani. Wewe unaweka ukahuka. Kama ni Sanballat na Tobia walikuwa wameulizwa, hawa watu waweze kuondoka, wangeanza kuwaambia, ai, nyinyi watu wa ukoma, nyinyi watu wa ukoma, nyinyi ambao mmedharauliwa, nyinyi ambao mmefukuzwa kwa kijiji. Hallelujah! But they encouraged themselves. Na kusema hivi, tutaondoka. Hebu sema ondoka. Tutaondoka. Hallelujah! Na Roho wa Mungu akawa pamoja na wao. Biblia inasema ya kwamba walipoondoka nguvu za Mungu zikaanzana na wao. Na walipokuwa wakienda, wapinzani wao wakasikia ni kama jeshi kubwa inakuja kupigana na hawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Toka katika jiji lile la kujidharau, la kudharauliwa, ya kwamba huwezi jambo, haujulikani, unajulikana na Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. The Bible says that he knows us by our names. Hebu imagine mimi sijui majina, lakini Mungu hapa hakuna mtu hajui jina lako.
Yes.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata katika roho anaona wewe unataka namna gani, ama wewe ni mtu ya upinzani kama Tobias na nani, lakini sasa anakuambia hivi, kama ni hivyo utoke. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaondoka. Biblia inasema ya kwamba walipoondoka Washemi wakatoroka. Washemi wakatoroka. Hebu imagine ukitoka katika jiji la Ono ambalo haliwezi kukusaidia lolote, lolote ni wakati wote ni wa upinzani. Ati mundu ndagia indo e munini utapata katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ama zenye umepata sasa unaanza kusema watoto wataharibu. Toka katika hiyo jiji katika jina la Yesu. Maana unastahili kusema good things. Good things. Usiweze kupewa hiyo roho na watu wengine. Kama vile huyu Tobias aliweza kupewa roho ya upinzani na mwenzake Sanballat. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Unaona kama hii imewekwa hapa, imewekwa hapa. Naanza kusema yeye ndida akihonokie. Mimi niliokoka, sina haja na wengine. Halo? Bwana asifiwe. Kuwa na haja na wengine. Zungumza vizuri katika jina la Yesu. Amen. Ili tuweze kufikia wale ambao hawajaokoka, ili tuweze kufanyia wale ambao hawana lolote, wakawajua, wakaweza kumjua Mungu katika jina la Yesu. Amen. Halo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Asubuhi Elija akala mkate na nyama. Jioni akala mkate na nyama. Na unajua ilikuwa ikiletwa na nani? Eh? Ilikuwa ikiletwa na kunguru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hatutakaa katika jiji la Ono ate kwa sababu mahitaji yetu itagharamikiwa ama itajulikana. Itajulikana na Mungu. Wacheni tuangalie macho yetu, tuangalishe macho yetu kwa Mungu. Ili kanisa kama hili, unaona vile sasa linaanza kupanuka. Mwathani arogocwo. Iko juu atasema ai tutigiaka kwa sababu sisi hii Kenya sasa vile inaendelea haina mali. Wewe ni wotari. Bwana asifiwe sana. Wewe ni we na utapata. Bwana asifiwe sana. Utapata. Maana leo ndio utapata, lakini kesho wakati kama huu, haleluya, wakati utapata na utasifu Mungu kwa kutoa hata sadaka ya kwirutira. Useme mawe lori moja nitaangusha kwa sababu nataka nyumba hii iweze kupanuka. Bwana asifiwe.